Sahii ako job.
Dorcas Manyasi na mwanawe Belon Manyasi wamesalia pweke baada ya kisa cha kutamausha Alhamisi hii. Dorcas ambaye ni mwalimu aliwaacha wanawe wawili, Mercy Nanzala na Belon Manyasi, chini ya ulinzi wa yaya aliyetambuliwa kwa jina Rose, ambaye amekuwa pamoja kwa siku 5 pekee. Lakini aliporejea jioni kutoka kazini, taswira aliyokumbana nayo ilimshtua.
Mlango ukiwa wazi na mvua inanyesha, nikashangaa mlango uko wazi na mvua inanyesha. Na niko na watoto wadogo. Nikaita Rose, msichana wa kazi alikuwa anaitwa Rose. Nikamuita Rose, uko wapi? Sikusikia jibu. Kijana yangu ndiye alitoka kwa jikoni. Nikamuuliza unafanya nini kwa jikoni? Ati mum, nacheza na maji. Nikamuuliza na Mercy ako wapi? Asa ambaye mtoto ambaye ameaga. Akaniambia analala. Sasa nikashtuka katika hiyo hali ya kuchanganyikiwa, nikatoka mbio mbio kwenda kuchukua mtoto. Kubeba mtoto kutoka kwa kitanda, nikapata mtoto tayari ameshaaga, ameshanyoroka kabisa. Some wounds, ni kama alikuwa anamgongesha sababu kijana mdogo nimejaribu kumbembeleza, ameniambia mtoto alikuwa anagongeshwa kwa meza, mtoto alichapwa kwa tama yake, mtoto alichapwa kwa mkono, vitu kama hivyo. Alafu pia mtoto alikuwa na bites kwa mapaja, kwa mgongo, huku kwa mashavu.
Swala la utata ni kuwa msichana huyo hakuwa na simu wala kitambulisho chake cha kitaifa. Kutoonyesha kidonda ni kuwa babake msichana huyo alimtambua yaya huyo kwa jina Edith Fanis Nanjendo, ilhali Dorcas alimtambua kwa jina moja tu kama Rose.
Ni kama Rose sio jina lake la ukweli because babake sasa alituambia sasa msichana sijui anaitwa Edith Fanis na lingine hata nimesahau.
Msichana huyo anadaiwa kutoweka kwao miezi 7 kabla ya kutafuta riziki jijini Nairobi. Lakini kabla ya kufika kwa Dorcas, alikuwa ameishi kwa rafiki yake kwa kipindi cha wiki 3. Jumatano wiki hii, Dorcas alipotoka kazini alipata mwanawe mdogo amekatwa kucha za vidole vya mkono kiasi kwamba damu ilikuwa ikivuja. Kinaya ni kuwa yaya huyo hakukata kucha za nduguye marehemu licha kuwa zilikuwa ndefu.
Sasa mimi sikuwa nimerealize at first. Sasa huyu mtoto mwingine ndiye aliniambia ati mum, Mercy alikuwa anatoka damu. Sasa ndio nikaangalia mtoto. Kweli nikapata amekatwa ile makucha unakata mpaka inafika kwa nyama, tena damu inafanya kutoka. Both hands. Sasa nikashtuka. Nikamuuliza kwani ni nini iliendelea? Ati hapana, nilikuwa natengeneza tu mtoto. Nilikuwa namtengeneza tu makucha zilikuwa ndefu. Sasa ndio nikamkataza hata mtoto wangu, mtu mwingine haruhusiwi kumkata makucha ila tu mimi tu peke yangu.
Mara ya mwisho kuonekana alikuwa na kisanduku alipopanda matatu ilikuwa ikielekea jijini.
Niliona Mercy akienda hivi mbio, nikamwambia Guy, unaenda wapi? Mvua itakunyeshea. Na alikuwa anakimbia mbio. Sasa mi nikaingia kwa nyumba, sikutoka nje tena, sijui kama alirudi ama hakurudi. Mtoto mdogo mi sikusikia akilia. Sikusikia akilia, na pia jana hata sikuona huyo mtoto akitoka nje.
Kwa sasa msichana huyo hajulikani aliko na anasakwa na maafisa wa polisi nyumbani kwao Mumias na hata hapa jijini Nairobi. Sio mara ya kwanza kwa dhuluma dhidi ya watoto kufanyika wakiwa chini ya ulinzi wa yaya zao, na maafisa wa polisi wamewahimiza waajiri kuwa kila wanapowaajiri wafanyikazi wa nyumbani kuhakikisha kuwa wanapata stakabadhi zao za kuwatambua ili kuweza kuwafuata wanapotoweka. Diana Rose, QTV, Nairobi.